أيها الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، تحية الجنة وتحية المحبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa man wala. Naam, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, na zile rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Nabiyullahi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu Waislamu, kwa siku ya leo tumekusanyika hapa kwa sababu ya kumelezea kwa nini Waislamu wanakuwa na maisha mabaya, kwa nini Waislamu wanateseka, kwa nini Waislamu wanasumbuka, kisa na mkasa ni nini? Allah amesema katika Qur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qalu kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Allah amesema waman a'rada an dhikri, na wale ambao watakuwa na mbali ya maneno yangu Allah subhanahu wa ta'ala, watapuuzia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, watakuwa na maisha mabaya. Nini? Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama watafufuka wale waliokuwa viko vipofu, watamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, qala rabbi limahshartani a'ma wa qad kuntu basira, ya Allah, ewe Mola wetu, kwa nini umetufufua tuko vipofu na hali ya kuwa duniani tulikuwa tumeona? Allah atawaambia qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Allah atawaambia, ewe mwanadamu, kwa sababu ya kusahau maneno yangu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kupuuzia maneno ya Allah subhanahu, kupuuzia maneno yangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa siku ya leo nimefufua uko kipofu. Nini? Kwa sababu kudharau maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kupinga maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tushikamane maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamane na Qur'ani, itakuwa ni sababu ya kufaulu hapa duniani, kesho milele akhira. Naam, nastafid fi.